Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup. Mchezo huu ni hatua ya nusu fainali unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ni mchezo ambao utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe hili la Azam Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo siku ya leo tumeweza kuipata ratiba ya mchezo huu wa kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup. Kuelekea katika mechi hii ambapo siku ya leo tumeweza kupata ratiba rasmi ambapo Simba na Yanga watakwenda kukutana. Tutakwenda kukujuza hapa hapa. Fahamu Yanga Sports Club wameweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe hili mara baada ya kuitoa Geita Gold katika mikwaju ya penalti, na Simba Sports Club wameweza kutinga hatua ya nusu fainali mara baada ya kuifumua Pamba mabao 4-0. Sasa kuelekea katika mchezo wa nusu fainali, Simba na Yanga watakwenda kukutana, na mchezo huu utachezwa tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka 2022, na siku hiyo itakuwa ni siku ya Jumamosi, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza. Na mchezo mwingine utakaofuatia ni tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2022 ambapo Azam atakwenda kucheza na Coastal hatua ya nusu fainali, na mchezo wao utachezwa katika uwanja wa Arusha Sheikh Amri Abeid. Kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga, tunaona mpaka sasa katika kombe la Azam Sports Federation Cup Simba na Yanga zimekutana mara mbili katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup, na Simba ameweza kushinda mara zote. Katika msimu wa mwaka 2019 2020 Simba na Yanga walikutana hatua ya nusu fainali kama wanavyoenda kukutana sasa, na Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, moja kati ya mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa. Na mchezo mwingine wa Simba ambao alikutana ni msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2010 2020 2021 ambapo Simba walikutana na Yanga katika mchezo wa fainali. Tunakumbuka kabisa Simba aliweza kutoa ubingwa mbele ya Yanga, ubingwa wa Azam, na mpaka sasa Simba amelishikilia hili kombe mara mbili mfululizo na ndio timu ambayo inaongoza kwa kulichukua kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa upande wa Yanga kupitia kwa Haji Sunday Manara wamesema kwamba msimu kila kikombe ambacho watashiriki watakwenda kutoa. Kwa hiyo watapokutana na Simba shughuli itakuwa ni pevu sana. Lakini kwa Ahmed Ally naye pia ameweza kusema kwamba, meneja habari huyu wa kikosi cha Simba amesema kwamba mechi ya Simba na Yanga itakuwa ni mechi ambayo Simba watakwenda kucheza kufa na kupenda, kwa sababu kombe hili la Azam ndilo ambalo wanaliona msimu wanaweza wakalitwaa. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu utakaochezwa tarehe 28 mwezi Mei 2022, mambo yatakuwa mengi sana katika dimba, hususan pale katikati kutakuwa na shughuli ya akina Sadio Kanouté, shughuli ya akina Khalid Aucho. Bwana, mchezo utakwenda kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba tarehe 28 ya mwezi Mei 2022. Bwana, kama ni mdau wa soka kuelekea katika mchezo huu una nini cha kuongelea kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza? Nenda eneo la comment, ka comment hapo kuhusiana na mchezo huu, na je, ni timu gani itaibuka na ushindi kati ya Simba na Yanga? Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.